Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu. Katika darsa lililopita tulimalizia kuona sharti la kumuoa mwanamke ambaye ni Muislamu. Tukasema leo tutaona sharti jingine, na sharti lenyewe ni kwamba mwanaume wa Kiislamu yule anayemuoa asiwe ni maharimu wake. Mwanaume wa Kiislamu yule anayekusudia, yule binti anayekusudiwa kuolewa na huyu mwanamume, basi wasiwe maharimu. Maharimu maana yake isiwe wao wameharamishwa kisheria kuoana. Hili nalo ni sharti ambalo ni lazima litekelezwe. Kwa hiyo unapokwenda kuchumbia, mwanamke unayemchumbia, unayekusudia kumuoa awe ni ajnabi. Kinyume cha maharim, awe ajnabi. Ajnabi maana yake sheria imekuruhusuni nyinyi kuwaoa, lakini usiende ukaoa ama mwanamke akaolewa na mtu ambaye kisheria hawaruhusiwi kuoana. Ni jambo la kuchunga, ni jambo la kutazama. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa urefu sana katika sura ya 4 aya ya 22 na 24. Suratu Nisa sura ya 4 aya ya 22 na aya 24. Ni ndefu sana, ni aya ndefu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mipaka, ameweka uharamu wa kuoana. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kusema, na wala msiwaoe wake waliowaoa baba zenu. Kwa hiyo unaanza hapa mambo ya maharimu, wala msiwaoe wake waliowaoa baba zenu, nyinyi msiwaoe wake waliowaoa baba zenu. Hurimat alaikum ummahatikum, hao ni mama zenu. Sasa mwanamke aliyeolewa na baba yako haramu, baba mdogo, yani ndugu wa baba yako, sawa, haramu, hata akiwa wa baba mkubwa haramu, kwa sababu wote hawa ni mama zako. Unaona? Kwa hiyo Allah ameweka cha kwanza ni hicho, msiwaoe wake wa baba zenu. Na hili jambo halikuanza hapa, jambo hili linakwenda kiasi hata Allah subhanahu wa ta'ala aliharamisha kuwaoa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hawa wanaitwa ni mama wa waumini. Lakini leo kwa sababu hatuna wake wa Mtume, tunasema basi tusiwaoe wake wa baba zetu. Wangekuwepo mitume tungeanza kusema watu wa kwanza haramu kuwaoa ni wake wa mitume wetu, lakini hawapo leo. Sawa sawa, Kwamba Allah ameharamisha wedha ni wadamu ni nini, lakini siwaoe. Mwanamke aliyepata kuolewa na baba yako ni haramu kumuoa. Babu yako, mke wa babu yako ni haramu kumuoa. Tumeelewana? Babu yako maana yake ni baba wa baba yako, sawa sawa. Kwa hiyo bibi yako ni haramu kumuoa, na inakwenda hivyo hivyo, inaenda hivyo hivyo, sawa sawa, eh?
Mpaka mwisho. Kwa hiyo kale kabibi kale mtaishia kutaniana tu, mme wangu mme wangu, lakini hakuna ruksa kuvuka mpaka. Ilitokea nilisikiliza wapi kwenye redio, kuna mtu alivuka mpaka kwa bibi yake, ile mme wangu mme wangu, akaona kweli no? Sasa ni wake wa baba, wake wa babu, ule mkondo wa baba yako, sawa sawa, kurudi nyuma, basi ni haramu kuwaoa. Pili, ni haramu kumuoa mama aliyekuzaa. Of course haya ni mambo common, sawa sawa. Mama aliyekuzaa ni haramu kumuoa. Bibi aliyezaa waliokuzaa ni haramu kumuoa. Kwa hiyo bibi, bibi, bibi inarudi nyuma, inarudi pale pale. Bibi aliyezaa waliokuzaa ni haramu kuwaoa. Kwa hiyo ni bibi na mama yake bibi na mama yake bibi, tumeelewana? Ule msururu wote ni haramu kuwaoa. Binti yako uliyemzaa ni haramu kumuoa. Binti yako uliyemzaa. Juzi kwenye magazeti pameandikwa kisa cha bwana mmoja Geita. Mama amesafiri kamwacha na binti na vitoto vyake. Sasa sijui ibilisi gani kampanda yule mzee, kamtazama binti yake. Juzi amepigwa miaka 7 Geita. Dunia imefika hivyo. Leo pia nimesikia kwenye vyombo vya habari kwamba mtu amenajisi sijui katoto kake kadogo, lakini aliambiwa na mganga. Kwenye mapitio ya magazeti nimesikia. Unaona? Lakini binti yako uliyemzaa ni haramu kumuoa. Dada yako, hapa pana sharti, dada yako khalis, pameongezwa sifa hapa. Hapa sasa kwa dada yako pameongezwa sifa, dada yako khalis, kwa maana watakuwapo na dada zako sio khalis. Dada yako khalis ni yupi? Dada yako khalis ni yule mnayetokana na baba ama mnayetokana na mama ama mnayetokana na baba na mama. Yaani ina maana dada yako khalis itakuwa ni baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, au mama mmoja baba mbalimbali. Yule ni dada yako khalis. Mimi na huyu bwana, mimi na dada yangu huyu, mama yetu ni huyu, tunaachana baba tu. Unaona? Mama yetu alivyoolewa kwetu, alivyoachika akaolewa na babake na huyu mama mmoja, yule ni dada yako halisi. Ama sisi wenye mathna kwamba unakuwa na watoto huku na watoto kwa mama yule, sawa sawa. Wale watoto kila mmoja ni dada khalis, ni haramu kuoana. Unaona? Kwa hiyo dada khalis maana yake ni dada ambaye mmechangia damu ama kwa baba ama kwa mama, ni haramu kumuoa. Lakini wasiokuwa hawa ni halali kuwaoa. Tumeelewana? Wasiokuwa hawa. Sasa wasiokuwa hawa ni kina nani? Ndipo hapo sasa utaona kabisa kama mimi nitakuwa na dada yangu lakini mtoto wa baba mkubwa ama baba mdogo, huyu sio dada yangu halisi. Ama mimi nitakuwa na dada lakini wa mama yangu mdogo ama mama yangu mkubwa, huyu sio dada yangu halisi. Ama nitakuwa na dada kwa mjomba mzaliwa na mama yangu, huyu sio dada yangu halisi, na kuendelea hivyo hivyo.
Ndo hapa yanakuja mambo ya ubinamu na ujomba. Binam maana yake ni ndugu wa baba, sawa? Na mambo ya wajomba na mashangazi. Naona kwamba mtoto wa shangazi yangu mzaliwa na baba yangu, yeye siyo dada yangu halisi. Kama ambavyo baba yangu mdogo pia mtoto wake sio dada yangu halisi, na yeye kwake mimi sio kaka yake halisi. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo uharamu wa dada unabakia kwa yule dada halisi ama kaka halisi, unabaki hivyo. Umeelewana vizuri eh? Hapa naingia sasa mambo ya ubinamu na mambo ya wajomba. Hapa mila zetu na makuzi tuliyokuwa ni masala tunayaona ni kinyume. Hawa dada ambao si halisi tunawachukulia kama ni madada halisi, na wao wanatuchukulia sisi kama makaka zao halisi. Naona we, siku moja nakumbuka nilimtania mjomba wangu mimi, ana binti zake weupe. Sasa kulikuwa kuna kamoja nikamtania mjomba, mjomba, sasa badala ya kuhangaika na chanja mbuga misituni, si ningechukua nyumbani hapa? Hakunielewa, nikamfafanua sasa, we dada yako. Sasa ndivyo hivyo kwamba mila zetu zimetukuza hivyo, tumekuwa hivyo, tunaelewa hivyo, kiasi tunaoneana kinyaa, oneana kinyaa kufanya hivyo. Na mahali ikitokea jamii ikaelewa, inaona kama kilichofanyika ni uchuro. Wale wanachura, kuchura maana yake ni jambo baya, sawa sawa, kwamba wale ni kama uchuro, unaona. Lakini yale yale tunayaonea kinyaa Kiislamu ndiyo yale yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyaamrisha. Umeelewana vizuri eh? Wameyaamrisha, ni ruksa. Allah amesema ni ruksa, sisi tunayaonea kinyaa yale. Mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, tunaona kinyaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hekima yake katika mambo haya, ana hekima yake. Kwanza ni mfumo wa Kiislamu. Ukitoa mambo ya zaka, zaka is an institution, sawa? Is an institution, ni taasisi. Lakini katika mambo haya ya swadakati imehusiwa sana jamaa zako wa karibu wafaidike na ulichonacho. Tumeelewana? Jamaa wa karibu wafaidike na ulicho nacho. Ndio maana wazungu wakasema charity begins at home, sadaka huanzia nyumbani. Huwezi ukawa mtoaji sana wa sadaka ikawa kwa mkeo unaipita. Tumeelewana? Ingawa ni wajibu, lakini hebu wale faandhir ashirataka akarabin, waonye jamaa zako wa karibu. Huu Uislamu anza nao jamaa zako wa karibu, mfumo wa Kiislamu. Nusura, anza kwa jamaa zako wa karibu. Na katika Uislamu kipindi chote Uislamu umemtazama mwanamke kama ni bomu la muda, a timing bomb, kwamba ukiwa nalo wakati wowote linalipuka.
Tumeelewana vizuri eh? A timing bomb. Ndio maana ukisoma hadithi za Mtume ni kwamba binti anapofikia umri wa kuwa mama mzima asikawizwe, aolewe. Ni msisitizo. Msisitizo ulikuwako mathalan Zanzibari mpaka miaka ya 1984. Zanzibar walikuwa na mfumo ambao wewe leo ukielezwa unaweza ukastuka sana. Mimi nilipokwenda Zanzibar mara ya kwanza bismillahi 84, tulikuwa tukifanyia mkutano mtaa mmoja unaitwa Kajificheni. Kuna ukumbi mmoja unaitwa Zenabai Karimjee Hall. Ule ukumbi umepakana na shule ya sekondari ya Hamami. Tuko pale kwenye ukumbi, watoto wanatoka shule unawaona. Sasa unaona mabinti walovaa vilemba vyao na sketi ndefu, lakini unaona na wanafunzi wamevaa buibui. Wakati ule hakuna hijabu kama hizi za sasa, zikuwepo zile buibui za kufunga kamba huku, mama anafunga kama kaingia kwenye boksi vile, sawa? Zile buibui, alafu kuna ushungi unateremka nyuma, buibui zile tunaona wamevaa wale. Tunaona vijana wengine hawana kofia, vijana wengine wanazo kofia. Sasa tukauliza vipi? Wenyeji wakasema hawa waliovaa kofia, hizo kofia manake ni alama za kumwambia mwalimu, huyu unayemsomesha ana mke wake nyumbani na watoto wake, na hawa buibui ni alama ya kumuonesha mwalimu, huyu unayemfundisha ana mme wake pengine na watoto nyumbani. Sasa mwalimu ajue afundishe vipi, manake ndani kuna watu wana familia. Ukiwauliza watu kama kina Fatuma Magimbi wamesoma shule sekondari, wengine mpaka primary wakiwa na waume, kwa sababu Zanzibar wakati ule inayapeleka mambo Kiislamu, kwamba Kiislamu mtu kuolewa si kwamba hasomi, ama kuoa si kwamba hasomi, kwa sababu jamii zile wakati ule zilikuwa zinajaribu kupreserve, kutunza heshima na hadhi ya mwanadamu. Mimi mwenyewe nimekula chakula kwenye nyumba ya binti alikuwa form 3, lakini kwa mme wake. Miaka hiyo hiyo kuna kijana alikuwa Tabora akisoma Tabora Boys, tukenda kuwasomesha dini, kamaliza karudi kwa Zanzibar. 84 tumekwenda, akaniona, tukakutana, akanialika kwake. Ananiambia, bwana, saa hizi umekuja, lakini inshallah nitakualika siku ya nafasi, kwa sababu mke wangu hajarudi kutoka shule, wenyewe wanaita skuli, hajarudi kutoka skuli, eh? Wife hajarudi kutoka skuli. Nikajua skuli labda kwenye mavilo ya kompyuta nini. Anasema ndo mwaka huu yuko form 3. Ah, wanasoma. Leo binti anayesoma katika nchi zetu haramu. Angalia nchi kama yetu haijadili binti anayesoma kuolewa kupata staha, inajadili binti akipata mimba shule aendelee asiendelee. Ndiyo debate. Hawaanzii mwanzo kwamba binti akishakuwa mama mzima aolewe asiolewe, wanaanzia juu kwamba akipata ujauzito. Leo Dar es Salaam zimefunguliwa shule za mama wenye watoto. Unazaa unakwenda shule, lakini shule ya kina mama waliozaa. Hakuna shule haramu kuwa na shule ya kina mama walioolewa. Si unanielewa? Unanielewa vizuri eh? Yaani jamii inajadili, na sio inajadili, iko shule Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nimeona wanahojiwa katika TV alivyopata ujauzito, mwanamume alivyomkimbia, alivyojifungua, na sasa yuko hapa anaendelea na form 2. Inajadili watakaozaa wajawazito, wanajengewa na shule. Shule hawa walipata mimba wakiwa shule.
Wana haki ya kusoma, wanajengewa pale. Jamii hii hii haiwezi kujadili walioolewa wakiwa wanasoma. Inachofanya ukimuoza mtoto wakati anasoma, jela. Ndio sheria ipo. Sheria iliyopo, ukimuoa binti yuko shule, wapi? Jela. Ukimtia mimba binti ukaingia mitini, binti anayo shule ya kusoma. Aliyeolewa hana shule ya kusoma. Sasa Zanzibar walikuwa na shule za kusoma, tumeziona sisi. Binti anaolewa, na imethubutu katika majaribio, mabinti waliosoma wakiwa wameolewa wamefanya vizuri sana katika masomo. Na rafiki yangu mmoja naye pia Mzanzibari, miaka ya nyuma mtakumbuka Wazanzibari ndio walikuwa wakileta sana TV hizi, television, deki, sawa sawa, radio zile za laki nne nne. Na waliokuwa wanakuja Wazanzibari tulikuwa nao sana msikiti wa Ijumaa pale ndio msikiti wao. Hata darasa hizi wakati ziko thakafa pale tunasomesha wanakuja. Sasa mimi nilipopata bahati ya kwenda, kwa kweli walinikaribisha, nitembea kwenye family zao. Wanakwambia yani ameoa akiwa shule na mke wake akiwa shule, alimpenda akiwa shule, wakapendana wakiwa shule, wakaoana, wanaendelea. Inafika mahali shule moja baba na mama wako shule hii moja darasani. Lakini pia inafika mahali wakaona hawa tuwatenganishe, maana wakati darasa haiendi tena, mwalimu anaendelea huku, hawa na watu wana kama lile tangazo la Vodacom, mtu kakaa huku na mwingine kakaa huku, inakunjwa tu nini, message inaenda, si darasa hamna. Lakini nataka kusema ni kwamba sera ya Uislamu ni hiyo hiyo ya? Hata baadhi ya shule za Kiislamu watu wanashangaa binti akiolewa akasoma, yaani wanashangaa kwamba kaolewa alafu anapokelewa. Mtu anashangaa, Muislamu anashangaa. Sasa unamuuliza amevunja Uislamu gani? Anakwambia lakini bwana, sio desturi. Sio desturi ya nani? Desturi ya kafiri sawa, lakini desturi ya Kiislamu it's alright. Binti wa shekhe wetu kamaliza form 6, kapiga vizuri, ana mume wake na vitoto viwili nyumbani, na yuko pale anasoma form 5 6 na kafaulu vizuri tu 5 na 6 na ana mume wake. Sio Uislamu, no? Kwa sababu usipo muwahi binti, usipomdhibiti binti. Ndio maana Wagiriki walimuona mwanamke ndiyo chanzo cha maovu, akachukiwa. Ukisoma Biblia ndiyo kabisa, kuna aya humu zinamzungumza mwanamke kama nuksi. Kwa nini mwanamke azungumzwe nuksi? Kwa sababu yeye ndiyo source of attraction, ndiyo mtu anayevutia. Ni maua ndio yanavutia nyuki na vipepeo. Ukitaka kucontrol nyuki na vipepeo, fyeka maua, pangusha sukari pale kwenye meza. Ukijaza wanawake dukani, you attract the customers, watakuja kununua customers. Tena mwanamke mwenyewe awe uchiuchi namna hii, hakuna duka watanunua ni hilo. Ukiwaweka baa, hakuna baa watakunywa ni hiyo. Ukiwaweka supermarket, mwanaume hata kama hana shida ataingia supermarket, walau asikie na zile sauti, ata attract. Na kwa hayo yatapelekea jamii kuangamia. Nature imepanga hivyo, jamii inaangamia. Sasa Mwenyezi Mungu alipoweka sheria na kanuni za kudhibiti wanawake, hakuwa na maana ya kuwadhalilisha, hakuwa na maana kwamba wao ni nusu viumbe, wana haki zao, lakini alikuwa ana maana ni viumbe, if they become so free, absolutely free, kutakuwa na uchafuzi wa mazingira katika jamii. Sawa? Leo hali hii unaiona ukiifanyia research ya nguvu.
Inaletwa na kitu kimoja tu ambacho juzi nilikizungumza kwamba wanawake sasa wana nguvu na wanaume wamekuwa ni maduyuthi. Sawa sawa, yeah. Wanaendesha jamii no? Wana nguvu. Leo sasa hivi mchana saa 9 saa 10 television ya Sky News ilikuwa inaonesha ukombozi wa Afghanistan, wanawake walivyokombolewa Afghanistan katika television ya Sky News baina ya saa 9 na saa 10. No, ilikuwa ni Ujerumani DWTV, sawa? Ilikuwa ni Ujerumani wameconnect ITV. Sawa sawa, ilikuwa ni Ujerumani wameconnect ITV. Wanaonyeshwa wanawake na wanawake wanajieleza wakati ule walivyokuwa utumwani na sasa wako huru. Sasa unaonyesha wanawake wako studio kwenye mziki, unaonyesha wako disco, wanavyoeleza life inakwenda kiwestern, vinguo vifupi, sasa we are free. Lakini freedom ile in turn inawamaliza wa Afghanistan kimaadili. Umeona vizuri eh? Inawamaliza wa Afghanistan kimaadili. Umeona vizuri? Sasa ile faandhir ashirataka al-akrabin inakwenda mpaka katika masala haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mpango huu kwamba wewe kabla hujaondoa tatizo la mji wa 10 wa 11, sawa sawa, tumeelewana eh? Anza kuondoa tatizo kwa jamaa zako wa karibu. Tumeelewana vizuri? Wale na wenyewe watashughulika kwenye jamii yao, na wewe utashughulika kwenye jamii yako, na wewe kwenye jamii yako. Kwa maana si sawa binti yuko ndani mwenu amefikia utu uzima, sawa sawa, wewe ndiye unayemjua zaidi huyu binti, ni ndugu yako, mmekuwa naye, mmekaa naye, unamjua zaidi. Sawa? Sisi hatujui mabinti wa ndugu zetu. Maana yake kuna intermingling of these families, kuna maingiliano ya familia. Unajua vizuri, unajua uzuri wake, unajua ubaya wake kuliko hata mtoto wa nyumba ya pili. Utamuona kweli, lakini maisha yake ya ndani ya nyumba we huyajui, make huingii mle kila mara. Lakini kwa ndugu yako wewe unaingia, unamfahamu vizuri, ukali wake, upole wake, unafahamu vizuri. Kwa hiyo moja ni kwamba utakuwa unapunguza tatizo zuri zaidi. Mara nyingi nje unabahatisha, unatumia jitihadi na kuelezwa. Mashallah, yule bwana alhamdulillah, binti yule sijamuona mimi nywele zake. Sawa, ndoa si nywele yako, mambo mengi. Sawa sawa. Sasa yule ndio unamfahamu zaidi. Sababu ya pili ni hiyo. Ya tatu ni kupreserve ule ukoo, ni kuuhifadhi na kuuendeleza ule ukoo. Unapomwoa binti ndani ya damu, unaendeleza ule ukoo. Na hii kwa Waarabu imekuwa ni muhimu na muhimu, na wanafanya kwa sababu watu walioathirika na kupenda koo ni Waarabu. Hata katika tarehe unafahamu, wakijinasibu wanajinasibu kwa koo, Ban Hashim, Ban Umaya, wote Makureishi. Lakini kuwa Mkureishi haitoshi. Mkureishi gani? Sisi kwa Tabora kuwa Mnyamwezi haitoshi. Mnyamwezi wa wapi? Mkonongo, Msumbwa, Mnyanyembe?
Sisi wa Manyema, kuwa Mmanyema haitoshi. Mmanyema wa wapi? Manyema ni empire. Kisangani yote ile ni Manyema. Manyema was an empire. Ilikuwa inaanzia katikati ya Zaire mpaka juu kaskazini Kisangani, the Manyema Empire. Ndio wale wanaosoma Central Africa wakifika kwenye Mwene Motapa Kingdom, majina yetu wanayakuta kule, kina Ilunga Kibinda wale ndugu zetu ha? Ni empire. Lakini Manyema gani? Muhombo, Bangu Bangu, Bembe ni empire. Unaona? Kama ni Hombo basi utakuta majitu marefu, manene, makubwa. Kama ni Bembe ni wa Manyema lakini vifupi. Unaona bwana? Utapiga mpaka uwe akakwacha. Jeuri. Utakuta pa. Na Mjerumani alipenda sana wale askari wa Kibembe wafupi.
Babele. Babele.
Piga ua ba vifupi. Wabembe. Akisema hapana uelewe ndio hivyo hivyo ni hapana. Sasa utakayebaki ni wewe, kwake yeye ni hapana. Hizi ni sirika ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Watu wanapenda koo zao, wanapenda familia zao. Na pengine katika koo na familia hizi hufika hata wakadharauliana. Leo Mtusi awe Mhutu, atakaa wapi? No. Mweusi kama mimi nioe Muhindi. Tumeelewana? Ndugu yangu mmoja amekwenda India kusoma statistics, akaokota mtoto wa Kihindi, akampenda, akamwambia twende bana, mimi Tanzania wewe utakaa kwenye magorofa sio barabarani. Akamchukua vuvu mpaka Tabora, wakakaa cheo uzunguni, kila kitu cha kizungu kipo, maji ya bomba na nini kipo. Wahindi Tabora hawakukubali. Ilikuwa akiteremka ni kikao na Wahindi, unatutukanisha, utaolewaje na Mwafrika, sijui nini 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 nini. Basi Wahindi walichanga pesa, wakatafuta visa, wakatafuta na mtaji. Siku moja bwana anarudi nyumbani, binti hayupo. Piga ripoti hayupo. Baada ya wiki anapigiwa simu, usinitafute, niko Uingereza, nimeshafungua na duka langu. Umeelewa? Sasa Waarabu walikuwa wanapenda kupreserve hiyo ukoo, na Allah akasema si mbaya, basi oaneni kiukoo humo humo, sawa sawa, Just lakini hakukataza wasitoke nje, humo humo kwenye ukoo, kupreserve ukoo. Lakini kulikuwa kuna fikra nyingine kwamba it depends, kwamba kama kuna fursa ya kutengeneza kizazi kizuri kupitia ndugu yako, sawa sawa, basi pasiwe taklifu. Tulizungumza mambo ya genetical inheritance, kwamba binti mzuri labda IQ, intelligence quotient yake ni kubwa, mtatengeneza kizazi kizuri, na si maharimu wako, ni ajnabii, sawa sawa. Good. Ikawekwa fursa, yuridu Allahu bikum yusra, anataka mambo yawe mepesi, sio complication. Sababu ya nne, kutunza uchumi. Uchumi. Na hili napenda nikuambieni mfano halisi, mfano halisi uliotokea Tabora katika familia ambayo mimi nilioa mle. Kulikuwa na familia moja Tabora, palitokea mama mmoja, Mungu alimjalia akawa na mali. Pale Tabora alikuwa ana nyumba nilizokuwa nikizifahamu zilikuwa zikifikia 26 mji wa Tabora nyumba. Yule mama alikuwa akifanya biashara, akipata pesa anajenga nyumba, akipata pesa anajenga nyumba, akipata pesa.
Mpaka zikafika nyumba 26. Tumeelewana eh? Mume wake akafariki, kwa akabakia yule mama peke yake na zile nyumba. Kiasi akikusanya kodi ya zile nyumba alikuwa anakula kama afisa wa umma, lakini hafanyi kazi. Yeye ni kukoga, kuupala na kukaa sebuleni na kuagiza maini leo maini, manake mwisho wa mwezi wanaleta wale wapangaji. Huyu mama alhamdulillah akabahatika kuzaa mtoto huyu mmoja wa kiume. Mama akashukuru, alhamdulillah, nimepata mrithi. Tumeelewana? Lakini huyu mama alikuwa ana kaka zake. Kwa hao kaka zake sisi ndo tulikwenda kuoa huko. Alikuwa ana kaka zake. Lakini huyu kijana wake wa kiume alipotaka kuoa, kwa mila zetu hizi za uharamu wa ubinamu, aliwaona wale ni dada zake hasa, hakuwaoa wale, akaenda nje akaoa mke. Bahati wakazaa mtoto huyu mmoja wa kike. Si mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo huyu mama akawa ana mjukuu wa nini? Wa kike. Tumeelewana? Kwa mtoto wake wa kiume. Mtoto wake wa kiume maskini na yeye akafariki. Lakini akafariki kaachiwa mjukuu wa kike. Alipofariki mama wa yule mtoto akarudi kwao. Kwa hiyo akabakia mama na mjukuu wake wa kike. Mjukuu wa kike akaolewa na mume kutoka nje. Tumeelewana? Wakaishi wakazaa watoto wengi. Lakini sasa huyu bi mkubwa ikatokea naye akafanya nini? Akafariki. Hana mtoto wa kiume, hana mtoto wa kike, ana mjukuu wa kike. Sasa kimila chetu zile mali zote ziko chini ya nani? Ya mjukuu, mtoto wa kike. Mtoto wa kike naye huyu aliyerithishwa zile mali, nyumba nyingine akawapa ndugu zake, yani wajomba wazaliwa na babu zake wazaliwa na bibi, akawapa, akabakia nazo. Nyingine zile za miti akauza, akatengeneza nyumba za block nzuri, yani za kisasa, zikafikia pale Tabora nyumba 6. Aliuzauza akatengeneza sasa za kisasa za block nyumba 6. Akawa anakusanya kodi, lakini hii kodi anakula sasa na mme wake na watoto wake. Sawa sawa, eh? Ndugu wa mume wakija wanakula, hata ndugu zake wakija wanakula, wa ubabani. Imeenda imeenda, you see, huyu binti amefariki. Amefariki, kamwacha baba. Mali ile ya kina nani? Ya watoto. Watoto wa nani? Wa mme wake. Kwa hiyo ukoo wa mme wake leo unamiliki zile nyumba zote. Na sheria iliyoko, yule bibi ambaye chanzo cha mali hii aliyefariki, ndugu zake haramu hata kugusa ukuta. Si umeona ilivyohama eh? Ndivyo ilivyohama hiyo. Sasa wale wanasema kama sisi tunapima sasa bana, zile nyumba za marehemu shangazi, gusa sasa uone. Lile bwana la kutoka mbali lilivooa tu binti amefariki, likakusanya na mali make ya watoto wake. Sasa limekaa limewagawia na dada zake. Hawa wa yule mama mwenye asili ya mali waliokuwa pengine wanamsaidia kufanya shughuli watoto wa kaka yake, hata ukuta hawawezi kugusa.